Tena kwenye mwendelezo wa hadithi yetu, Kichaa ili Kuishi. Ulishawahi kumwona kichaa? Siku zikapita na safari haikuwa rahisi. Alikuwa akikimbia bila mahali pa kupumzika, na mbele yake kulikuwa na mji wa adui, mahali ambapo jina lake lilikuwa linajulikana. Hakuwa na chaguo, ilibidi aingie. Lakini macho yalikuwa juu yake.
Daudi?
Sauti zikaanza kusikika. Hofu itaingia moyoni mwake. Na hapo akaamua kufanya kitu kisichotarajiwa. Akaanza kubadilika. Hatua zake zikawa za ajabu, sauti zake zisizoeleweka, mate yakaanza kumtoka. Alijifanya kichaa. Akapelekwa mbele ya mfalme, na mfalme akamtazama kwa mshangao. Kwani sina vichaa wa kutosha? Mwache aondoke. Na hivyo mlango ukafunguka, uhai wake ukaokoka. Wakati mwingine ushujaa sio kupigana, ni kuishi. Baada ya hayo yote, unahisi nini kitaendelea kwenye safari ya Daudi? Usikose sehemu inayofuata ya hadithi yetu. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe.